Mwakilembe, hoja yangu kubwa ni hii hapa mimi.
Mhm. Mm.
Mapinduzi Nigeria pia, mapinduzi Nigeria, babu yako Tinubu, Tinubu, Tanubu sijui
Yeah. Tinubu.
unamtaja nani? Anaitwa Ebola Tanubu, Tinubu.
Anaitwa Bola Tinubu.
Ah, bora tu. Nikajua ni Ebola, kumbe ni bora Tinubu.
Eh.
Ah, kweli bora ni Tinubu. Hapo Mwakilembe huyu babu ndo aliyesimamia mchakato mzima kutaka kuvamia Niger.
Eh.
Kibaraka mzee huyu, mzee ambaye ameingia kwa michongo michongo, amelivalia njuga swala la akimuonaga Macron huwa anacheka cheka huyu mzee, anacheka na keno keno, utafikiri amemuona si shangazi yake, anacheka cheka.
Mm. Eh.
Sasa huyu mzee ndo amevalia njuga kwamba na Niger ivamiwe.
Eh.
Yaani imagine Nigeria, Niger, Nigeria ni ndugu, ni ndugu wale, kama Tanzania na Kenya, umeelewa?
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini huyu mzee yeye amesimamia ukuta kwamba Niger ivamiwe. Yaani mzee ametanguliza maslahi ya Ufaransa mbele, alafu maslahi ya Afrika kaweka nyuma yake, yaani nyuma yake yeye.
Mm.
Haki ya Mungu, Tinubu.
Mm.
Tinubu anataka kutuingiza sehemu mbaya, si Tinubu.
Aha.
Sasa afu hii Nigeria hii miaka nilikwambia kwa nini Nigeria wanakuwa kimbelembele, nilikwambia.
Eh.
Na nilisema kwamba kwamba Nigeria katika mataifa ambayo yanapata msaada mkubwa Afrika, Misri, Kenya, Nigeria, lakini Rusia imejaa pale.
Mm. Mm.
Wakati Tinubu hao ndio wamefunga Boko Haram, hawataki kuwamaliza kwa sababu wanajua wananufaika kupitia Boko Haram.
Eh. Ndio.
Ah, Tinubu wewe. Sasa Tinubu Mwakilembe, taarifa ambazo zimekuja Tinubu, kipindi yeye Tinubu anashadadia kujifanya anapinga mapinduzi nchini Niger, yeye mwenyewe pia wakati katika nchi yake asilimia 40 ya wananchi wake hawana maji safi na salama, asilimia 40 ya wananchi wake hawana umeme, wanatumia vibatari, giza nene, Boko Haram, rushwa, mambo ni mengi ndani ya Nigeria. Anashadadia mapinduzi ya mwenzake, anamlaani yeye mwenyewe pia tupu tupu. Tupu tupu.
Kupinduliwa.
Wampindue miguu juu, kichwa chini, kichwa kikubwa afu akili za mende, huyu mzee wako.
Mm.
Kwa nini hawajampindua sasa Mwakilembe?
Aha.
Yaani unaambiwa yaani tupu tupu. Sasa leo tarehe 10 na ngapi leo? 10 na ngapi?
Leo 12.
Tarehe 12 leo Mwakilembe kulikuwa na kikao cha ECOWAS.
Mm.
Wanakaa vikao kama wachawi.
Wachawi.
Kikao cha ECOWAS kilikuwa kifanyike Ghana.
Mhm.
Bunge la Ghana leo lilikuwa lipo mbioni pia kupitisha ushoga. No. Kupitisha sheria itakayopinga nini ushoga.
Mm.
Wakati huo huo kule Nigeria chokochoko mchokonoe pweza binadamu utayaweza. Baadhi ya makamanda walikuwa washaanza chokochoko za kutaka kumpindua rais wao Tinubu, Ebola Tinubu.
Mm. Mhm.
Ikabidi waahirishe kikao.
Mm. Mhm.
Ikabidi waahirishe kikao. Na pia vile vile sababu kubwa ya wao kuahirisha kikao, sababu wanapanga namna ya kuvamia nini?
Kikao cha ah, Naija.
Kuvamia hiyo Niger, lakini hawajapanga jeshi lipi liende, watangulie nini, hawajapanga mambo yote hayo.
Mhm.
Mwafrika utamuweza Mwakilembe? Mwafrika bado watakaa vikao vingi kama wachawi. Yaani hii haya ni mapicha picha tu, bado movie yenyewe watakaa vikao vingi kama wachawi, nakwambia Mwakilembe.
Mm.
Sasa huyu Tinubu tupu tupu apinduliwe Nigeria.
Mm.
Mzee wako huyu. Si mzee wako huyu?
Ah, hapana, ni wako wako wewe.
Sio mzee wako?
Ah, hapana, wewe mzee wako analala.
Si ulikuwa unamsifia mzee ana umri mrefu, umri umeenda lakini ana nguvu.
Nani alisema?
Sasa huyu mzee umri umeenda afu ana nguvu za kunyanyua vyuma au?
Nani alisema?
Tuliniambia mzee Tinubu mwacheni kibaraka mkubwa. Sasa nasema hivi, huyu mzee sawa?
Aha. Mm.
Huyu mzee anataka avamie Niger, sawa?
Mhm.
Hatamaliza muda wake madarakani huyu mzee.
Ndio.
Huyu haongozi mihula miwili Nigeria.
Kwao wamemchoka.
Mimi nimekwambia hivi, sisi ndio wazee wa Buziko.
Mhm.
Sisi ndio wazee wa Buziko. Huyu mzee hataongoza mihula miwili Nigeria.
Mm.
Kwa sababu haiwezekani wewe unataka kuvamia, unataka yaani unataka usababishe balaa.
Mhm.
Eti kwa masa ya Mfaransa mpumbavu tu yule.
Si bosi wake.
Pale Ufaransa maandamano mwaka mzima, tangu mwaka mwezi wa tatu maandamano mpaka mwaka huu, miaka miwili wanaandamana. Maandamano yenyewe yamewashinda pale Ufaransa, sembuse huko.
Si.
Baada ya Vladimir Putin kutoa onyo kali, maana ametoa onyo kali.
Eh. Mhm.
Na kumbuka yule mfua vyuma akionya jambo,
Eh.
sio kama naonya kujifurahisha.
Mm.
Putin akionya ameonya. Makelemo nafanya masuala. Nafikiri Putin mtu hapo. Akionya ameonya yule mzee.
Eh.
Amesema hivi, oho, guseni muone.
Mm.
Amesema ole wenu.
Waguse hiyo Naija waone.
Wanakula, amesema hivi, ole wenu.
Eh.
Nataka nani? Guseni muone hapa.
Eh.
Guseni muone mtakachotokea. Kumbuka Vladimir Putin aliwahi kusema kwamba angekuwa madarakani yeye Gaddafi asingeuawa.
Eh. Eh.
Tulikuwa sasa hivi tunacheka naye Gaddafi. Mimi ningekuwa nishaenda Libya tayari.
Mm. Eh.
Gaddafi asingeuawa. Sasa alikuwepo madarakani kipindi yule mpuuzi huyo anajifaa sasa na kenua kenua tu meno. Mimi namchukia kwa jambo moja tu.
Eh.
Mimi tu zamani ujinga mwingi.
Mhm.
Mimi tu hajui uhusiano wa Afrika na Urusi. Hajui Afrika iliingia gharama, viongozi wote wamekufa kwa sababu ya kusimama na Urusi.
Mm.
Gaddafi anaondolewa, mimi tu yuko tu madarakani anashangaa shangaa pale, anakenoa kenoa meno. Sasa je, Vladimir Putin ataruhusu kweli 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 aruhusu pale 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 nani pale? Sasa akiruhusu wengine sio wamekwisha wote.
Eh, ndo manake.
Akiruhusu maana wengine wamekwisha wote. Ndio maana.
Lakini taarifa ni kuwa Wagner wamesema wako tayari kupambana na magharibi.
Sasa wale kwani nafikiri wameanza leo wale Wagner wamepambana na magharibi kuanzia Syria, Venezuela 2018.
Eh. Eh.
Sawa. Haya, uje huku Afrika huku, Sudani huko, Afrika Kati huko, Burkina Faso huko, Mali huko, Chad huko, Mauritania huko wapi?
Mhm.
Nenda Ukraine huko. Kwa hiyo Wagner kwani wa magharibi wanatafuta Wagner.
Mm.
Marekani anatenga milioni 200 kupambana na Wagner bana Afrika.
Mhm.
Sio unaelewa? Sasa unafikiri hapo kimya magharibi, hapo kimya.
Mm, wanani?
Wagner hapo kimya, wanasikia tu kwa tunavamia, wanasikia wale watu wanaongea kama walevi.
Eh. Eh.
Tunakuja tunavamia. Wagner hapo kimya.
Wanaoangalia tu.
Hapo kimya Makilembe. Watu wanaongea nini? Wale sio kazi sio mandazi.
Eh.
Wale wanazoa let the music play.
Mhm.
Bas. Sasa kipigo kimetembea hapo sio cha kawaida.
Eh.
Kipigo cha mkoko tunasema.
Mm.
Kwa ndugu yangu Mwakilembe, mzee wako Tinubu ama Tinubu huyu yupo katika hatihati ya kupinduliwa huko nchini Nigeria.
Wacha apinduliwe tu, we.
Lakini sakata hili limezimwa ama limezuiliwa na baadhi ya makamanda, na wameonya kama walivyoonya huku.
Eh.
Nasikia na nyinyi mmeonya huku.
Eh, eh. Huku kuna onyo limepita huku.
Basi na kule ndio hivyo hivyo, watu wameshaonywa.
Mm.
Wameshaonywa kwamba habari hizo ni za uongo.
Mm.
Mwakilembe, nikusomea kidogo.
Mhm.
Somea kidogo ndugu yangu.
Sawa.
Yakasema wewe mpoki huyu sasa. Somea kidogo. Jeshi la Nigeria laonya kuhusu njama za kuchochea jeshi kumpindua Rais Tinubu.
Aha. Eh.
Kamanda mkuu wa jeshi la Nigeria anasema kuna njama kutoka pande tofauti kuwachochea wanajeshi wa Nigeria kupindua utawala uliopo unaoongozwa na Bola Tinubu.
Aha.
Msemaji wa jeshi la Nigeria, hata hivyo, aliambia kuwa jeshi halionyeshi kutoridhishwa na mfumo uliopo nchini humo na haitakubali kuhusika katika vitendo vyovyote vile dhidi ya utawala wa Tinubu wa sasa.
Mm. Mm.
Tinubu mzee wako huyo anacheka.
Mwakilembe, nisije nikaongea sana mimi naomba niishie hapo ndugu yangu,
Sijui kawakwaza watu bwana.
nisije nikawakoza watu ndugu yangu Mwakilembe.
Haya, mimi nakushukuru bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Haya.
Haya.